Watu wa kudidimia, lakini tumepewa roho ambayo itatufanya tuwe na nguvu na tuwe washindi. So accept, know which lie is in your life. Bwana Yesu asifiwe. Point number 4. Lazima uelewe mambo ya rohoni. Uelewe vile Mungu anavyofanya kazi. Haleluya. Uelewe kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, na pia kuna malaika ambao ni watumishi wa Mungu, wanafanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Praise the name of the Lord. You have to believe on the supernatural. Uelewe katika ulimwengu wa rohoni kuna kazi inafanyika hata kama hauioni kwa macho. Uelewe kuna kazi ambayo Mungu anafanya ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Lazima ufike level ya kujua kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe kuna Mungu ambaye anafanya kazi. Lazima uelewe kuna Mungu mbinguni ambaye anakufanyia kazi. Ukielewa hivyo, utajua ya kwamba kuna ushindi ambao utakuja. Hata wakati umefinyiliwa, hata wakati umedidimia, elewa ya kwamba Mungu ako katika kazi yake. Ako katika kiti cha enzi na anakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ya kwamba kuna kazi ambayo ilifanyika msalabani kwa ajili yako na kwa ajili ya kizazi chako. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wakati mwanadamu anakuja face to face with the supernatural, hapo ndipo watu wengi sasa huanga wanasema, "He, kwani ni nini? Kwanza ukitokewa na malaika lazima uelewe na ujue about the ministry of angels." Bwana asifiwe. They are servants of God. Na wanatumwa wa kushughulikia, wakuokoe. Kwa hivyo si ile siku ambayo Mungu atakufungua macho uone malaika, usianze tena kupiga nduru. Ile mambo ambayo unastahili unajua na unayaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaambia Mungu tumana, lakini wakati Mungu ametumana tena umeanza kutoroka. Kwa sababu kuna mambo ambayo supernatural ambayo huelewi. Praise the name of the Lord. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema ya kwamba alitokezewa na malaika, lakini alistuka sana, ni vile Roho wa Bwana alimsaidia. Kwa sababu aliona kiumbe ambacho hajawahi kuona katika maisha yake, akiwa amesimama mbele yake. Just imagine mtu mrefu 70 foot, unamwangalia hivi, wewe unaweza kustahimili? Praise the name of the Lord. Kuna mambo huanga inafanyika katika ulimwengu wa rohoni, lazima uelewe iko. Lazima uelewe iko. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni level ambayo Mungu anafikishaka watu. Kuna watu ambao hawawezi kuonyeshwa mambo kama ile, kwa sababu akionyeshwa mambo kama ile atazirai ya kufe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utakapoona Mungu amekufikisha level ya kuona malaika, ujue kuna mahali Mungu mumefikishana. Ndio ameanza sasa kufunulia hiyo mambo. Ndio nasikia neno la Bwana inasema ya kwamba yale mambo ambayo imefishika sana. Wakati Yesu alipofufuka, kuna mambo ambayo imeandikwa in the Christian tradition, mambo ya kitambo. Wakati Yesu alifufuka, wanafunzi wake walimwendea wakamwambia, tuonyeshe adui yetu. Alikuwa anasema ya kwamba waonyeshwe shetani. Yesu akawaambia kuna mambo mengine ambayo hamwezi kustahimili mkiwa katika mwili. Kwa sababu huyu Yesu alikumbuka wakati alikuwa anasulubiwa, hawa wanafunzi walitoroka. Wote walimwacha, hata Petro yule ambaye alikuwa karibu na yeye. Kwa hiyo wakasisitiza, wakaambia Yesu, tungependa kuona adui yetu ambaye huwa anatuhangaisha. Yesu akawaambia, wachaneni na hii maneno, kwa sababu nikiwaonyesha hamutaweza kustahimili mambo haya kama haya mkiwa katika mwili. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengine ya kiroho ambayo haiwezi kuistahimili ukiwa katika mwili huu.
Kuna mambo mengine yaliyo katika ulimwengu wa rohoni, ukiyaona kwa macho, tafadhali, you will not be able to comprehend, hautaweza kuistahimili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati waliposisitiza, Lucifer akaitwa, lakini walipomuona kwa macho, hiyo kitabu huwaga inasema kwamba walianguka wakakufa, they died. Yesu ndiye aliwafufua tena kwa sababu ya kile waliona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwaga wanatamani kuona demons. Tafadhali usitamani kuona mambo kama hiyo. Usikubali. Na mtu mmoja alisema ya kwamba mimi nataka kuona shetani. Mungu alimuonyesha tu kitu kidogo. Nyuki zilitoka tu from nowhere. Zikaja zikamdugaduga kwa uso akafura, akaambiwa hiyo ndio shetani ulikuwa unaitisha. Haleluya. Kwa hivyo mambo mengine unapoomba, tafadhali be wise. Kuwa na hekima, kwa sababu kuna mambo mengine ukiona kwa macho hautaishi. Na ndiposa hata Mungu akamwambia Musa, yule atakayeniona kwa macho hawezi kuishi. Praise the name of the Lord. Point number 5 inasema, acknowledge and proclaim his promises over your life. Elewa ya kwamba kuna ahadi juu ya maisha yako na kuna promises ambayo Mungu amenena upon your life and upon your destiny. Hallelujah. And in any time of temptation and trials, unastahili kudeclare the promises of God upon your life. Wakati majaribu yamekuja, wakati trials zimekuja, zitangaze ahadi za Mungu ambazo amenena juu ya maisha yako. Hizo zitakuwezesha kuovercome. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha yako, ile prophecy ambayo imenenwa juu ya maisha yako, unastahili uwe umeiandika. That is a promise ambayo Mungu amepeana katika maisha yako, na hiyo itakuokoa wakati wa majaribu. Ahadi zako, ahadi ambazo Mungu amenena katika maisha yako siku ya leo ni ngapi? Umeandika ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamalizwa na shetani kwa sababu hakuna kitu ameshika. Hawana kitu ameshika. They have no weapon ya kumshinda adui. Mungu amenena ahadi kupitia kwa neno lake. Mungu amenena ahadi through the prophets upon your life, lakini hakuna kitu umekamata. You are empty-handed. Adui atakuweza, adui atakushinda. You have to declare the promises of God. Vile Mungu amenena juu ya maisha yako, ndivyo unastahili kumtangazia shetani. Mungu amesema nitaishi. Mungu amesema sitakufa. Neno la Bwana limesema niwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni promises ngapi juu ya maisha yako unaweza kutangazia adui siku ya leo? Unaweza kutangazia shetani ngapi? Bwana Yesu asifiwe. So you have to acknowledge and proclaim his promises over your life. Hizi zitakuwezesha kuvuka ng'ambo ile ingine. Kwa hivyo mambo yote ambayo Mungu amenena katika maisha yako, tafadhali usipuuze. Do not despise. Hallelujah. Si Mungu alisema utaenda ng'ambo through his prophet? Si Mungu alikunenea hivyo? You have to believe. Unastahili ushike hiyo na uamini. Mungu alisema nitaenda mahali fulani. Mungu alisema nitafika mahali fulani. Unastahili ukamate hiyo. Kwa hivyo hata wakati majaribu itakuja, hata wakati magonjwa itakuja, hata wakati accident itakuja, katika hiyo accident uta claim the promises of God upon your life na hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wameangamia, wengi wamekufa kwa sababu hakuna kitu ameshika mbele za Mungu. Umeshika nini siku ya leo ambayo inaweza kukuokoa wakati wa shida? Bwana Yesu asifiwe. Wengi Mungu aliwanenea walisahau, kwa sababu waliona kama Mungu ni mdanganyifu.
Na Biblia inasema ya kwamba our God is not a liar. Mungu sio mdanganyifu. Mungu ni wa kweli na Mungu ni wa haki. Na kila amenena juu ya maisha yako siku moja itakuja kutimia. Believe it or not, itakuja kutimia. The Bible says it shall come to pass. Hiyo ndio neno la furahia katika Bible. In New King James Version, it shall come to pass. And it came to pass. Soma Bible vizuri, uone hiyo mstari, hiyo neno vile limerudiwa katika Bible. And it came to pass. And Sarah conceived. It came to pass. Praise the name of the Lord. Umeshika nini siku ya leo inaweza kukuokoa, inaweza kukushindania. Take the promises of God in your hands. Zishike ahadi za Mungu kwa sababu zitakusaidia wakati wa shida na wakati wa dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho Mungu amesema utakuwa katika dunia hii, kuwe na corona, kuwe hakuna, kuwe gharika, kuwe hakuna, kile ambacho Mungu amesema utakuwa in this world, nikwambie siku ya leo utakuwa, kwa sababu Mungu wetu ni wa kweli. Kama Mungu amesema utakuwa milionea, lakini usishike tu hiyo ya milionea. Ukishika ya milionea na mkono hii, pia shika ya utakatifu na mkono hii mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Zipelekane hapa kwa hapa, kwa sababu ukiangusha moja, hii ingine haitakusaidia. Hallelujah. Point number 6, living in peace through your day. Kuishi kwa amani, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawana amani katika maisha yao. Na kama katika maisha yako hauna amani, tafadhali, kama kuna kitu ambacho unastahili kuomba Mungu usiku na mchana akupatie, ni amani. Praise the name of the Lord. Kama vile neno la Bwana inasema ya kwamba muishi kwa amani na watu wote, muishi kwa amani na Mungu. Hakikisha moyo wako uko na amani kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha moyo wako ni msafi kila siku. Hakikisha moyo wako uko na furaha, kwa sababu moyo ukijawa na ghadhabu, moyo ukijawa na hasira, moyo ukijawa na chuki, moyo ukijawa na wivu, hiyo ndio imemaliza Wakristo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo hata sio matendo huwaga wanafanyaga ya uovu, ni moyo unakuwaga na uovu. Haleluya. Mkristo hawezi chukua panga akuue, lakini ndani ya moyo anaweza kukuua. Haleluya. Mwanadamu hawezi kuchukua panga akukatakate, lakini kwa moyo anaweza kukukatakata tu akiwa amekaa hapo. Akiwa tu amekaa hapo chini. Kwa sababu wakati unasikia mtu mwingine wivu, ujue ni kuua unaua. You are killing that person. Wakati unaonea mtu mwingine chuki, you are killing that person. Wakati unazuilia baraka za mwingine, kwa sababu ya Kristo hiyo mbinu wako nayo na wako ma expert. Praise the name of the Lord. Christians are experts on that. Kufungiana milango. Na kama haujawahi fungiwa milango na Wakristo, wewe shukuru Mungu. Haleluya. Baraka zako hazitazuiliwa sana na hawa watu unaona huku nje. Wale tu mnajuana, wale tu mnaopanga na wao, wale tu mnaendaga mikesha na wao, hao ndio wanaweza kukumaliza haraka. They are called Joseph brothers. Si mnawakumbuka? Si wako katika Bible? Haleluya. Ni ndugu ambao walikuwa wamezaliwa pamoja, ni ndugu ambao walikuwa wanakula meza moja, lakini siku moja wakamwonea wivu ndugu yao, na wakamuuza pesa na wakakula mikate na wakasherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Ujiulize katika moyo wako, ushawahi sikia furaha wakati mtu mwingine anaangamia? Haleluya. Ushawahi kukuta moyo wako ukifurahi na ukisherehekea wakati mtu mwingine anaangamia? You are a killer. Mungu akiona wauaji anaona wengi sana.
Na itakuwa aibu tutakapofika mbinguni, kwa sababu tutajua wauaji wote waliokuwa katika mji wa Kabiria. Wanoo wakiwekwa pale, tuone mwingine tulikuwa tunasifu na yeye, na yako pale. Haleluya. Mnasikia Biblia inasema ya kwamba wachawi na wauaji watafungiwa nje. Kwa hivyo unapomtakia mtu mwingine mabaya, Biblia inasemaga wewe ni mchawi. Unapomtakia mwingine mabaya, kwa hivyo utafungiwa na warogi pale nje. Itakuwa ni aibu kubwa. Ati tukiuliza na yule anafanya nini pale, ati tunaambiwa ni mrogi. Ati alikuwa kama mrogi. Tunauliza, si tulikuwa tunaabudu na yeye? Si tulikuwa tunaenda ushirika na yeye? Mungu anakuambia huyo ni mrogi. Kwa hivyo ndio nasikia tukifika mbinguni tutastuka na wengi watashangaa kwa sababu ya yale mambo itakayofunuliwa, kwa sababu itawekwa wazi siku ile. Praise the name of the Lord. Hiyo siku ndio utajua baraka zako zilizuiliwa na nani. Na kuambia watu wataona aibu. Haleluya. Hiyo siku ndio utajua nani alikumaliza kiroho. Unajua kuna wauaji wa kiroho. Karama ikiinuka inarudishwa chini, inashukishwa kama bendera. Siku hiyo ndio utajua ni nani alikuwa anaivuta. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kutakuwa na aibu kubwa tukijua wauaji wengi na warogi wengi wakiwa mahali ambapo watakuwa wamefungiwa. So live in peace with all people, kuwa na amani na watu wote. Watu wanapobarikiwa furahia, shukuru Mungu. Wakati watu wengine wanafunguliwa milango, inua Bwana, mshukuru Mungu, mwambie Bwana ni asanti, kwa sababu na mimi pia Bwana niko katika njia tu hiyo ya kubarikiwa. Wewe uko tu katika njia ya kubarikiwa na unafungia mwingine abarikiwe, na njia umefunga. Kweli, hata kama hataenda, hata wewe hautaenda. Kama yule hatavuka na wewe hautavuka, si njia umefunga. Kwani wewe ni tractor? Ati wewe ndiye utapita juu? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tufurahie na tuwe na amani na watu wote kila wakati na kila siku, na tusiwe wachawi na warogi wa kiroho. Bwana asifiwe. Unaponena mabaya ya mtu mwingine, ujue ni kuroga unaroga. Na watu wengi wamejaa hell ni wale backbiters. Wale wanauma watu pande hii, lakini pande hii ingine ukifika ni rafiki. Hao ni watu hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuachane na hiyo. Niko karibu kumaliza. Point number 7, realize that God is with you. Lazima kila wakati uelewe ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Siku ile utaikiwa na mawazo ya kwamba Mungu amekuacha, hiyo ndio siku itakuwa kubwa ya mwanguko wako. Kwa hivyo kila wakati na kila siku elewa ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na usifike mahali uone kama Mungu amekuacha. Wakati utafika mahali uone Mungu amekuachilia, siku hiyo ndio utaikiwa na roho ya discouragement, na hiyo ndio itakumaliza. Praise the name of the Lord. Wakati utasikia na ujue ya kwamba uko peke yako, ukose kujua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, itakuwa hatari kubwa. Kwa hivyo kila wakati elewa ya kwamba Mungu ako pamoja nami. Praise the name of the Lord. Na unanenea hali unaziambia kwamba even though I pass through the valley of the shadow of death, hata nikipita katika uvuli wa mauti niko na amani, maana ninaamini ya kwamba Mungu ako pamoja nami. Haleluya. Daudi alipitia katika uvuli wa mauti, Psalms 23, na akasema ya kwamba fimbo lako na gongo lako ndilo zanifariji, yaani neno lako na Roho wako Mtakatifu ndiye hunipa nguvu, ndiye hunipa uwezo, na ndiye atanifanya nitokeze kutoka kwa hili bonde. Praise the name of the Lord. Hata wakati utajikuta katika bonde la aina gani, uamini ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Usione kama uko peke yako, kwa sababu wakati utakapoona kama uko peke yako, siku hiyo ndio adui atakuinukia, na siku hiyo ndio adui atakumalizia. Praise the name of the Lord. Speak to the situations.
In every situation, elewa Mungu ako nawe. Haleluya. Na upigane vita za imani kama vile Paulo anasema ya kwamba nimevipiga vita za imani, nimevipigana vita za kiroho, na mimi nimekuwa mshindi sasa. Praise the name of the Lord. So realize that God is with you always. Usife moyo, usione kama uko peke yako. Iwe unapitia majaribu ya aina gani, uwe unapitia katika moto, uwe unapitia katika maji mengi, elewa ya kwamba Mungu ako pamoja nawe. Kwa sababu neno linasema nini? Hata ingawa mtakapopitia katika maji mengi, nitakuwa pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtakapopitia katika moto, nitakuwa pamoja nanyi. Hiyo ndio inatusaidia kuelewa ya kwamba Mungu ako pamoja nasi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Point number 8. Trusting in God. Na uine ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ainire. Mĩkuru yarika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo, njerũhĩria hinya, tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona atĩ ũndeithie gũkwĩhoka ona kwĩna kĩ? Ona kwĩna nduma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu ya maana sana. Ati ũndeithie gũkwĩhoka, nisaidie Bwana, nikutumainie wewe, hata kama kuna giza, hata kama kuna milima, hata kama kuna mabonde, nisaidie Bwana nikutumainie milele. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie nisije nikatoka katika njia zako, nisaidie nisije nikatoka katika imani, kwa sababu wengi wametoka katika imani wakati wamefika katika milima, wakati wamefika katika mabonde, wameona kama Mungu amewaasha. Bwana asifiwe. Na wakati utaona Mungu amekuasha, hapo ndipo utaanza kuongea vile unataka. Ndipo mtu sasa uaga anatukana Mungu. Haleluya. Lakini Job alipitia huo uvuli wa mauti, lakini hakumtukana Mungu. Hata wakati bibi yake alimwambia tukana Mungu ukufe, hakutukana. Alisimama na Mungu, alisimama na neno la Bwana na akasema, sio mambo mazuri tu tunapokeaga kwa Mungu, bali hata mambo mabaya tunaipokea kutoka kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa nini unapelekana tu na Mungu na unamtukuza Bwana wakati mambo iko mazuri, wakati mambo inaenda vile unavyotaka, lakini wakati kumeharibika, umetoka katika njia za Bwana, umeanza kuongea vibaya, umekwazika, umetoka